Biblia inasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Hebu sema, enenda zako, imani yako imekuponya. Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu unasema nia na bidii katika Yesu au katika Kristo vitakusababishia majibu yako.
Hawana huruma na wewe. Wao wanafurahia kuona uko hapo. Na naomba Mungu aliye hai akutendee mema asubuhi ya leo. Naomba Yesu Kristo huyu Mnazareti apitie kwenye njia uliokaa, apitie njia ulikotulia, ili ukutane naye kama alivyofanya kwa Bartimayo, afanye na kwako. Kama alivyokutana Bartimayo, akutane pia na wewe. Haijalishi wanakukatisha tamaa kiasi gani. Nisikilize mama yangu ulioko mahali hapa katika ibada hii, kuna wengi wanaokuvunja moyo leo. Nataka nikwambie kesho hao hao ndio watakaojitokeza kukutia moyo. Nisikilize, waliomwambia Bartimayo wanyamaze, waliomnyamazisha Bartimayo, waambie unamsumbua mwalimu, wewe nyamaza, wewe ondoka hapa, wewe masikini ondoka hapa, wala Yesu hana mpango na wewe, toka hapa, unamsumbua mwalimu, tena amechoka, tena yuko safarini. Kumbe Yesu alikuwa na mpango na Bartimayo. Hao waliomnyamazisha ndio waliomwambia, wanaambia jipe moyo, unaitwa. Na napendaga hapo. Nisikilize, wanaokucheka leo ndio watakao kuinua kesho. Ndio maana hatuombeagi watu waovu wafe, hatuombeagi wachawi wafe, huwa tunawaombea waishi ili waje kuona Bwana atakavyotunyanyua, waweze kuona jinsi Mungu wetu alivyo mwema. Nisikilize leo, yule waliyemdharau, waliyemwona hafai, waliyemwona hajasoma, waliyemwona wahovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mimi nikiamka asubuhi nawaambia, nasema Mungu, hii siku ya leo imetolewa special kwa ajili yangu. Kwa hiyo naomba Mungu nikuone, naomba Mungu nikutane na wewe, naomba Mungu niuone uwepo wako, naomba Mungu niuone mkono wako. Kwa hiyo najua ile siku ni special kwa ajili yangu. Sijui kama ni kwa ajili ya Marima, I don't know, ni kwa ajili ya Francis sijui, ni kwa ajili ya mama mchungaji sijui, ni kwa ajili ya mzee Mapunda. Najua ile siku ni special kwa ajili yangu. Nataka nikutane na wewe Yesu. Ndio maana Bartimayo, Yesu alipokuwa anatoka Yeriko kuelekea Yerusalemu, ile safari ilikuwa ni special kwa ajili ya Bartimayo. Narudia tena, ile safari ilikuwa ni special kwa ajili ya Bartimayo. Ndio maana maandiko yananiambia wakati wanapiga kelele watu Usaidizi. Anapiga kelele, Yesu Mnazareti, unirehemu mimi. Sikiliza, sauti yake ikasikika na Yesu. Sauti nyingine zote zikazimika, sauti nyingine zote hazikusikika. Isikika sauti ya mtu mmoja ambaye Mungu anakusudi naye, ambaye Mungu alikuwa amemlenga. Mungu amekulenga asubuhi ya leo, dada yangu ulioko mahali hapa. Mungu amekulenga ulioko mahali hapa asubuhi ya leo, ili ukutane naye, ili akutane na maisha yako. Najua kuna wakati unapita, najua kuna mahali unapita, na wakati huo watu wanakucheka, na kuna watu wanafurahia hali unayopitia, yamkini ya mtoto wako, yamkini ya ndoa yako, yamkini ya uchumi wako, yamkini ya afya yako, na watu wanafurahia hali unayopitia. Lakini asubuhi ya leo mwambie Yesu uliyemkutana na Bartolomayo, leo ni siku yangu, leo ni siku yangu, kutana na mimi Bwana, kutana maisha yangu. Najua muujiza wa Bwana bado upo, muujiza